Mtazamaji, tukiendelea, wakazi wa kijiji cha Ihururu, eneo bunge la Tetu, kaunti ya Nyeri, wamebaki na mshangao na maswali mengi baada ya mwili wa mwalimu mmoja wa shule ya upili ya Muhoya eneo hilo kupatikana kwenye kaburi nyumbani alimokuwa akiishi. Mwalimu huyo aliripotiwa kutoweka tarehe 19 mwezi Disemba mwaka jana, na kama anavyoripoti Clement Masombo, wenyeji wamestajabishwa na kisa hicho, wakitaka asasi za uchunguzi kutafuta jibu la fumbo la kifo chake.
Kupatikana kwa mwili wa mwalimu mmoja wa shule ya upili ya Muhoya ukiwa umezikwa kwenye kaburi la mawe ndani ya nyumba alimokuwa akiishi kumewacha wakazi wa kijiji cha Ihururu, eneo bunge la Tetu, kaunti ya Nyeri, kwa mshangao mkubwa na masikitiko. Joseph Gathongo, mwalimu wa umri wa miaka 45, aliripotiwa kutoweka tarehe 19 mwezi Disemba mwaka jana, asijulikane aliko hadi mwili wake ulipopatikana ukiwa tayari umezikwa kwenye nyumba aliyokuwa amekodisha.
Finally on first, tulikuwa tunafikiri ameenda Christmas, eh? First the mother came and the two sisters, they said hawajamuona na simu imepimwa. So we reported to the OCS, Ihururu police station. Kwa OCS we made a missing person report and now we waited. So we waited, hakukuwa kunatoka harufu ama nini, eh? But leo mfanyikazi wangu akasema anasikia kaharufu kwa mbali. I went back to the police station and we came with the police. After staying for a long time, we decided now to break the door and just be certain hayuko. But what we found inside was very kitu ya kustua, kwa sababu kulikuwa na jeneza amejenga ya mawe na imefunikwa hapo chini ameweka formalin, chemical sijui ni gani, acha niseme ni formalin, eh? Na that was that.
Kulingana na Kariuki Kiama, mmiliki wa nyumba ambayo Gathongo alikuwa anaishi kwa zaidi ya miaka 19, marehemu aliishi maisha upweke, kwani hakuwahi shuhudia mtu yeyote akimtembelea kwake nyumbani na pia hakuwa mtu wa kusema sana.
Hakuwa na watu wanamtembelea. The only people walikuwa wanakutana huko kwa shopping center. Kuna the fellow teachers walikuwa wanafanya nao.
Huyu ni jamaa ambaye ni reserved sana na hana ugomvi na mtu, hana kashfa na mtu, kazi yake ni kunyamaza na hapendi vurugu na nini na nini, na ni mtu ambaye alikuwa mtu ya watu na mpenda politics sana. He was very active in politics arguments huku nje, na hatukuwa tuna suspect chochote kutoka kwake. So na kawaida yake ilikuwa kawaida kuzima simu, anapotea, tunampata, especially kama ile wakati wa COVID, kuna wakati tulikuwa tumemkosa na baadaye tukampata tena.
Waliomjua Gathongo wanasema hakuonekana mtu aliyesongwa na mawazo na kuwa ameishi kwa mchangamfu hata kazini. Alikuwa mwalimu wa somo la kompyuta.
Hakuna jambo alikuwa anasema linamsumbua, hata hakuwa anapenda hata nini, hata kukasirika, hata nini, hata mngemkasirisha ni dakika 2 mnarudi urafiki. Generally ni jamaa alikuwa mzuri na mtu wa watu, hakuwa na shida yote, hakuwa anasema chochote kinamsumbua. There was no problem in his life ambayo tungejua.
Hakuwa anafanya kitu, lakini he was a reserved person. A reserved person. Ungempata na rafiki. Alikuwa anaenda, lakini alikuwa anaongeleshea watu, tuna watu anaongea. Alikuwa anacheza volleyball hapa kwa kiwanja, hakuwa na maneno mingi, alafu akimalizia anaenda kwake nyumbani. Hatugefikiria ako na maneno zingine.
Na huku ikikisiwa kuwa huenda Gathongo alijiondoa uhai kwa kunywa sumu, ila bado ni kitendawili kinachohitaji kuteguliwa jinsi alipatikana akiwa amezikwa. Maiti yake imehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya kaunti ya Nyeri. Clement Masombo, KTN News.
Na maafisa wa upelelezi mapema leo wameyazuru maeneo ya